Mimi Salmu Waziri, kocha magolikipa Coastal Union. Kwa maandalizi yetu ya mchezo wa kesho tuko vizuri sana, tumejiandaa vizuri na nia na madhumuni yetu kupata pointi 3.
Labda mwalimu, wanatanga kwa ujumla na wana Coastal Union pamoja na mashabiki wote waliopo katika nchi nzima wanataka kujua kuelekea mchezo huo nini hasa watarajie kutoka kwenu?
Nafikiri wapenzi wetu, washabiki wetu wa Coastal Union, kwanza, jambo la kwanza waje kwa wingi kutupa sapoti, kwa sababu maandalizi yetu sisi ni ya kufa mtu. Nia na madhumuni yetu ni kushinda mechi ya kesho, kupata pointi 3 nyumbani.
Labda pia wakazi wa Tanga pia wanahitaji wahakikishie Young African wanasema kwamba wapo katika moto, na nyinyi tunaona alikadhalika Coastal Union na nyinyi mpo vizuri, mpo on fire wanasema. Sasa je, pointi tatu zitapatikana?
Hazina shaka pointi 3 ni muhimu, lazima zipatikane. Mpira dakika 90, njooni kwa wingi mshuhudie wenyewe.
Sawa, labda tupate maswali kutoka kwa waandishi muweze kumuuliza mwalimu wa Coastal Union.
Naam, mwalimu, labda
Subiri kidogo
Kama hiki nini?
leo leo hapo kidijitali.
kuna timu ni vijana wadogo wengi ambao ukiwaangalia intensity yao iko juu, na mlipata break hapa 2 weeks, hamkuwa na trial games yoyote. Kiujumla kikosi, hali ya kambi ikoje mpaka dakika hii, spirit ya mchezo huo na hamasa kwa ujumla?
Cha kushukuru Mungu, mpaka sasa hivi wachezaji wangu wote wako vizuri na kila mmoja ana hamu na mechi hii aonyeshe kile ambacho yeye amekisikia kutoka kwa mwalimu. Kiufupi tuko vizuri
Mnaitaka mechi?
sana tu, haina shaka tumejiandaa vizuri sana, wachezaji wote kwa ujumla wako vizuri, mwalimu yuko vizuri. Kwa misingi hiyo tunahitaji mechi.
Maswali zaidi kwa mwalimu.
Mwalimu, uwanja wa Mkwakwani umekuwa mzito sana kwa Yanga wanapokuja, naamini wao wamejipanga na nyinyi wenyewe pia mmejipanga. Kwa hiyo mnaingia kwa tahadhari gani kuwakabili Yanga?
Huu mpira ni ligi na kila ligi, kila mechi na plani zake. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri. Yanga timu kubwa, tunaiheshimu, lakini pamoja na kuiheshimu, kwa kuwa sisi tuko kwenye ligi kama alivyokuwa yeye, kinachohitajika ni dakika 90 kuisha kuzipata pointi 3.
Mwalimu, mchezo wa mwisho mlipoteza nyumbani dhidi ya Mtibwa Sugar na golikipa alikuwa ni Abdultwalib Mshery, anarejea na timu yake Yanga Africans. Hakuna ugumu wowote ambao unaweza kutokea na Yanga wanaweza wakapata matokeo ikiwa msimu huu wana kikosi kipana na hawajafungwa hata mechi moja, ikiwa msimu uliopita nyie ndio mlikuwa wa kwanza kuwafunga.
Ndio maana nikasema hii ni ligi. Ingekuwa knockout ingekuwa tumeshatoka kwenye mashindano kufungwa na Mtibwa. Kwa hiyo kufungwa na Mtibwa ni moja katika ligi. Ndio maana mpaka leo tuko hapa tunapambana tena na Yanga. Tushajua makosa yetu, tumeyafanyia kazi ndani ya wiki mbili hizi. Shida yetu leo atoki mtu.
Tushukuru sana mwalimu. Ama baada ya kumaliza kumsikiliza mwalimu, tuweze kumsikiliza captain wa Coastal Union. Captain wa Coastal Union, unazungumza moja kwa moja kutoka katika ukumbi wa Ligonozera Hoteli uliopo Bomboleli ya Tanga. Wana Coastal Union, wana Tanga kwa ujumla, waliopo Tanga na nje ya Tanga wanataka kujua nini hasa kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Young African. Mmejiandaaje kwa ujumla, wewe na wachezaji wenzio?
Bon, nashukuru Mungu, mie jina langu Kitenge Pascal, kapteni ya Coastal Union. Tunajitayarisha vizuri, tunafanya mazoezi yetu vizuri, tuko vizuri, jua game ya kesho tuko tayari.
Je, ulipokaa na wachezaji wenzio ukiwa kama team captain, hamasa ikoje kwa wachezaji wenzio, wewe na wachezaji wenzio?
Sie tuko vizuri, tuko kempo, tuko vizuri kabisa. Moral, tuko moral juu, kila kitu tuko vizuri. Tunafanya mazoezi wiki mbili na staff technique yetu na sie wachezaji tuko vizuri kabisa.
Je, katika kuangalia wachezaji wenzio kuna ambao kidogo wanajisikia wana majeruhi yoyote?
Sie tunaangalia sie Coast. Sie tunaangalia sie Coast. Yanga ni timu kubwa, Coast nao ni timu kubwa. Kesho bashabiki zetu bakwe ba mingi, bakwe support timu yabo ya Coast. Inshallah Mungu atatusaidia. Tuko na pointi tatu. Ndio tunataka ile pointi tatu itupatie nguvu ya ligi, tukue fasi ya tatu. Haina malango ya kwanza kucheza game ya Yanga. Hii ni nyumbani. Ni nyumbani kabisa. Tuko na wachezaji, tuko na experience, tushacheza, tuko na timu nzuri hii mwaka. Mungu atatusaidia match ya kesho tutapata pointi tatu.
Asante. Maswali kwa Naoza.
Na Captain, mlifanya vyema kwenye mechi ya Dar es Salaam dhidi ya Simba Sports. Safari hii mnaenda kukutana Young Africans mkiwa nyumbani. Pengine ni wachezaji gani haswa ambao mpaka sasa hivi wanaumiza vichwa kutoka kwenye kikosi cha Wanajangwani?
Bon. Hii ni match ya Yanga, hii ni match ya Simba, match ya Simba ishapita. Hapa tunatayarisha na match ya kesho. Kesho tu mkwe ba mingi mtaona kikosi yetu.
Okay. Tunashukuru sana kwa kupata maelezo kutoka kwa kocha wa Coastal Union akiambatana na kapteni wake. Tunawashukuru sana. Tunawatakia maandalizi mema.
Asante.